Stori za ghost.
Gidi, wajua China kumekuwaga na tetezi kwamba watu ni wengi sana, na 10 years ago walikuwa wameweka hata restriction kwamba wewe kama familia huwezi pata zaidi ya mtoto mmoja.
Mm. Mm. Walikuwa wameweka hizo sheria nakumbuka eh.
Unakumbuka?
Mm.
Sasa
Kucontrol population na
exactly imewaadhiri sasa hivi. Inasemekana kwamba ukiwa China na unapata mtoto chini ya miaka 3 unapewa boost ya 64,829.
Yaani tena wanataka watoto tena.
Yes.
Hii ndio sasa shida ya kuweka sheria kama hizo.
Exactly.
Mm.
Walikuwa wameweka sheria hapo awali kwamba ukiwa na mtoto zaidi ya mmoja hata ni kama unatozwa faini. Lakini sasa hivi wamesema kwamba kuna upungufu China ya watu, na kuna mahali nimeona mpaka wana offer 1.1 198,000 kwa mtoto mmoja ambaye yuko chini ya miaka 3.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo China sasa hivi inasemekana kwamba population yao imepungua.
Mm.
Kwa hivyo serikali inajaribu kuboost population tena kwa kupatia couples incentive ya kuzaa.
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi kama uko China na unazaa mtoto chini ya miaka 3, unapata kwamba ule mtoto anashughulikiwa na 64,000.
Mm. Lakini raia wao si ati raia wa kigeni.
Ni hapana, si ati wa Kenya sasa waende huko kuzaa, hapana.
Mm.
Kama we ni raia wa China basi unapata hiyo faida.
Mm. Lakini kule India, habari ambayo inaambatana na hiyo, wanasema kwamba kuna jamaa fulani, a man in India sued his parents for giving birth to him without consent.
Yes. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Umeelewa kweli?
Nimekuelewa.
Yaani jamaa ameshtaki wazazi wake kwa kumzaa bila idhini yake.
Kwa kumzaa bila idhini yake.
Sasa hawa sasa walikuwa wanafaa kupata idhini wapi? Hii kesi inaweza enda mbali kweli, kwa sababu utaanza kuambia jaji namna gani?
Eh?
Naambia bwana jaji, kesi yangu ni hivi, hawa watu wamenizaa bila kuniconsult.
Eh? Eh? Sasa wangekuconsult ukiwa wapi surely?
Ndio nashangaa ingekuwaje, kwa sababu tunajua mambo ya mtu kuumbwa huwa inaanza na zile sperms zinakutana na sijui nini yai, alafu sasa pale ndio consent ingefanyika ama namna gani?
Yeah. Yes. Na yai.
Na ni Muhindi. They did not consult me.
Why did you give birth to me, bana?
Why did you give birth to me?
Stori za ghost.